Guys, I'm just wishing that someday you can take all ladies like your mothers, like your sisters, like your daughter, like your grandmother, like your closest woman that you treasure. Hi guys, welcome to our streets. I go by the name Angela. In this channel, we talk about everything happening in the streets, negative, positive, we talk about them here. And today we're gonna talk about a story yenye may happen this week on Tuesday na pia last week. And that is rape. So there is this young girl, she's 13 years, from a certain school in Eldoret, mwenye alikuwa anaenda kufanya exam yake ya day 2, that is on Tuesday, right? So kuna this guy, Nduthi man tu, imagine Nduthi man. Nduthi man alienda akarape huyu mtoi like kwa forest. That is anal rape. Alimrape kwa matako, that is. It's not good. And this lady and this kababy hakuweza kufika shule. Reason being, she was raped, akakuwa depressed, akashindwa, now how will I go? How will I go to school? How will people see me? Unajua once you're raped, hizo vitu zote hurun kwa kichwa. Why me? So the mama was called by the school after the examinations. Remember, she didn't go to school to do the exams because of the way she was raped. So mamake akapigiwa simu and akaambiwa, you know what, your daughter hajafika kufanya exam, mbona? And she was like, nilimweka kwa nduthi, even I paid, and this guy kama hakumfikisha then I don't know, let me acha nitoke nikamtafute. And unajua when huyu mtoto alienda kutafutwa na mama yake, mama yake alimpata kwa barabara amelala. And the mother is like, what's wrong? Kumshika, even the baby is not talking. The 13-year-old girl is not talking because ya hiyo shock. So mamake kumguzaguza akafeel, huyu mtoto ako na joto. Si akampeleka hosi. Imagine kupelekwa hosi, madaktari ndo alikuwa anamwambia this kababy was raped. Imagine. And ukiona venye huyu mtoto alikuwa dressed, hata sijui huyo nduthi man alikuwa ameona nini. Huyu mtoto alikuwa amevaa uniform ndefu inafagia chini na hoodie fulani. And I don't know what this guy saw in this baby yenye alifeel afanye kitu ka hiyo mbaya. And last week, mid last week, kuna historia ya Velvine Nungari yenye ilitokea. And people in social media, guy, si kuna rapists wengi social media. Like, people are just talking the way they are. Like, hata hawana adabu. And this is Nadia alipost something in her Instagram page about this lady. How we should, like, justice for this girl, Velvine Nungari. She's 24 years. Najua most of you mmesikia hii story. And utapata a guy alikuwa na guts like ya kukaa chini na simu yake na kutype ati anaitwa sijui Shaki Timothy. Alikuwa tu na guts, imagine. Ati she deserved it. In the first place, nani ana deserve kurepiwa? Hata kama unatembea uchi, uamue utembeaje, uvae dera, uvae nini. Imagine people will rape you. Kama msee ni wa kukurape, atakurape. And I don't know why this Timothy alithink this lady deserved it. How about this 13-year-old girl mwenye alikuwa anaenda kufanya exam? Here alicontinue akasema ati she deserved it. Angekuwa ni mimi nimemkatia angenikataa.
Unakataliwa juu you are the kind of people who are raping people out here. If you're the kind of person mwenye uko na akili unasema somebody deserves rape. Ukikataliwa, tembea polepole, tafuta your type. Tafadhali, tafuta your type. Hata don't question ati kwa nini ananikataa, kwa sababu ananikataa, let me do this. Ukikataliwa, tembeza mguu zako kwa mtu mwenye hata kukataa. He continues ati it should be a lesson to all dependent ladies. Stop going for dates that are past your caliber. I thought Sharon Atieno was a lesson. Guys, do you remember Sharon Atieno? Okay, we are not here for her. Or we are here for every lady, but today we are talking about rape. I know you guys remember Sharon Atieno's story. Ka ujai haukumbuki, then you can search social media. I think utapatana na hiyo story mahali. And okay, even if I'm dependent to you, why can't you say no and let me be dependent to myself? Si ati nakuitisha, ni we mwenyewe unaamua like, I wanna help this lady in this way. If you're helping me so that you can rape me, ebu stop. If you're helping a lady out there just to rape her, achana na yeye. Achana na yeye kabisa. Akaendelea akasema, I doubt if it was rape. Juu kama si rape ni nini? Unataka kuniambia huyo msichana alijivunja spinal cord, si ndio? Like huyo msichana alijirape alafu akasema ni Joseph, si ndio? Okay, even if it's rape, nani alimvunja spinal cord? Ama alijivunja vunja spinal cord alafu akaekeleana? People, before you talk, before you type social media, kama umeflash akili yako kwa choo za kanjo, ebu ziende, cause it's not. Sasa mtu kama huyu na unapata ni tu mtu mkubwa ana type vitu kaa hizi bila aibu. Akasema, I doubt if it was rape. Maybe the girl couldn't withstand the dick stretching her genitals. Dick gani inavunjanga watu spinal cord? Really? And this is a guy mwenye ametype kwa Instagram wall ya wenyewe. These are the guys who are encouraging rape, of which is not okay. Women, msikubali kabisa. It's not okay. If you have this kind of guys when you are think hivi, these are the people raping people out here. Ndio maana he is so very okay typing this and confident in Nadia Mukami's wall. Another one, in the same Nadia Mukami's wall ya Facebook sasa, kuna mse alitype anajita George Ratemo or something. I don't even want to know. Alisema, with the kind of dressing code you exhibit, rape will be part of us. Huyu already ni rapist, anarapingi watu. Like, mse ataongea aje hivi? Acha nikwambie, this 13-year-old girl alikuwa amedress vizuri sana. Like, uniform inapanguza vumbi chini. Hata uvae dera, uvae pull neck, uvae Prophet Owuor, uvae nini, uvae, imagine kama mwanaume ameamua atakurape, imagine atakurape. So acheni kublame dressing code yetu. Stop. Cause hata mtu mwenye, okay, when this lady Velvin, kwa hiyo footage, you can see amedress vizuri, imagine. Amevaa longi, I think alikuwa na hood pia. Kuna mahali alikuwa anajionyesha na mwili, ndio useme with the kind of dressing code we are dressing. Akaendelea akasema, kwanza anasema, Rape will be part of us. This guy is already a rapist. Anangoja uvae venye ana feel like you've not dressed well, alafu acheni niwaambie guys, hata if a lady atembee hapa uchi, imagine you're not supposed even to touch her. You're not supposed kabisa. So huwezi sema ati kwa sababu alikuwa amedress aje ama none of these ladies had walikuwa wamedress vibaya ama walikuwa wana show their bodies, but they were raped. And hatuwezi cover up rape ati because this is a mature 24 year. You know, people are like, this is a mature 24-year old lady who was, I don't know, intoxicated. How can she? People, let's continue. Akarudi akasema ati embrace modesty because it will reap respect even from mad men. Imagine men are mad out here, kila mtu ako mad. Hata uko umevaa mokorino, imagine they will see, watakuwa hadi wameshaona kila kitu iko ndani yako na umevaa vizuri. So acheni kusema ati dressing code inaweza, in the first place mbona urape? Cause mi si get hata the fact that msi akwe kwanza inaanzanga inaitangwa sexual assault, kitu ka hiyo. Like if you unaona dem then you spank her, unamspank, inaanzianga hapo. Then this lady's like, ai, mbona umefanya hivyo? And you're like, utadu. Guys, guys, what if us ladies, you know the way you treat us, tungekuwa tunawatreat hivyo, wengi wenu mngekuwa kila siku tungekuwa tunasikia mnajiua, mnajiua, mnajinyonga. Because what if ladies could be going around grabbing your balls? How would you feel? Like, juu unaona huyu boy ameweza, you just grab, grab. How would you feel? And the way you guys are so insecure with yourselves, kwanza down there, you're so insecure, we know. So if you go around spanking ladies, if us ladies could be going around grabbing, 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 grabbing zenye zote tunaona, how could you be feeling? The same way you could feel is the same way ladies feel when you do that to them. That's the same way if you go around touching ladies' breasts, that's the same way they always feel. Stop, you know, rape every day, every single day, every single second, every single minute, every single week. Imagine kuna dem anarapiwa. Hizi tu ni mbili zenye zimejilipua because of one reason or another. What if zenye hatujui? And I was telling one of my friends, like, a boyfriend can rape you. And this friend of mine was like, hiyo ni kaa kuniambia bibi ata rape, bwana ata rape bibi yake. Nani alisema in the first place tukidate lazima nikupe? Nani imeandikwa wapi? Because we can date and maybe you're not worth my pride. Me saying my pride, I mean by like, you're not worth my pussy. Tunaweza date but sijisikii kukupea. Because maybe sioni shit na wewe. Or maybe I'm not ready your time. And if you force me out, then tunaweza date na uni rape, of which is not okay. Imagine people out here, watu wengi wanarapiwa, but I think Kenya imekuwa culture, because it's normal. Tukipatana na watu kama hawa wenye wana type hivi kwa social media, it's like they are encouraging people to rape. And if a hoe, okay, siwezi sema ni hoe, because she's a lady out there, Trying to breadwin or trying to find at least do za kumsustain. Acha nikwambie, hata huyu dem anauza pussy out here, she can, anaweza kuwa raped. So utapata mjinga mwingine anasema like, huyu anauzanga pussy, so she cannot get raped 'cause anakuanga huko. People rape them. Women are depressed out here because of this thing, guys. Okay, guys, I know you are in control of your mind. You're in control of your mind. Wewe ndo unaweza amua like, it's time for my dick to stand. Inasemangwa hivyo or something. Wewe ndo utasema like, hapana, tell your thing, bro, ebu tulia, amesema no. Sasa ukizoesha kusimama simama, si network itaisha ama kata dedi. For real guys, tafadhalini, respect ladies out here, respect them. Leo hata sina psych 'cause this thing has been killing me. Okay guys, you know what, I've been, siwezi sema like a knock ya mlango saved me from being raped. Knock ya mlango tu, like knock. And kuna other unlucky ladies wenye hakuna shit ya kuwa save, so it has to happen. Do you know how many please pleases like this ladies wanasemanga to these guys, and it's like hata they are not carried away by anything. Mse anakubeg kama Mungu wake, like aki please no, aki please usinifanye hivi, aki please, aki please, aki woye, but no one even listens. Inakwanga ni kama it's up to me, me satisfying myself, that's what matters. It's not okay. Like utapata dem amelia, these ladies cry, si ati wanakwanga still. Hadi saa zingine unaweza shindwa kulia, machozi iishe, and you're just staring because unashindwa, why me, kwa nini? And unadhani wase wanarepiananga, they are so far from, these are the people you know. Wase wanarepiananga ni wase unajua vizuri, like anaweza kuwa relative, anaweza kuwa cousin, anaweza kuwa your best friend, your closest friend. And guys, I'm just wishing that someday you can take all ladies like your mothers, like your sisters, like your daughter, like your grandmother, like your closest woman that you treasure. I think ukaweza ona dem wote hivo, I think history ya rape hatuwezi kuwa tunaiongelelea anytime. You know, if you rape these ladies, ask yourself, what if it's my mother? What if this is my sister? What if this is my closest? You know, nyinyi watu mna encourage rape. Imagine dem wako anarepiwa pale, your wife, your mother, your sister. Hata huwezi comment ujinga kaa hizi zenye tunaona internet, huwezi, because utakuwa like, what's happening? And listen, rapists are not just the ones who leave you dead or stranded hapo back street. Hapo back street. Rapists are our brothers and friends that force our sisters and friends to have sex with them. Raping is alikuwa anakataa, nikampea shots mbili akakubali. Rapist is Unaweza kuja aje sleepover na ukose kunipea? Raping is we ni demu wangu, unataka nani anipee? Raping is nilituma fare, hakuna vitu za bure. Raping is everything you've been doing to get into her pants even after she has said no or she's not ready. So yeah, I know you've done this. I know you're guilty, and if you're not, please die. By the way, if you're not, ebu die. I know you think I'm crazy, but those girls never forget. Those girls never sleep without thinking about it. They'll always have that memory. They'll carry the hate, or maybe not. Some people can forgive. They'll teach their children to not trust their friends or brothers. Like the way in the streets, by the way, in this channel we trust nobody and suspect everybody. And please do that, because even that closest human being you're seated next to, that closest friend can rape you. They'll probably hate men. They probably do. Stop raping us. Stop doing it. However innocent you think your version was, is still rape. Stop it. Ebu acha. So kama wewe unafanyanga dem kitu in return of akupatie, unamtumia fare akuje kwako ndo like you sleep with her. Na saizo maybe amekuambia ati tafadhali hapana or something, ati unambuyia kitu ndio akupatie, ati dem akikuja sleepover lazima i happen. You can do other things, guys. Si kuzegede tu. Acheni kufanya ladies wakae like as if there is something wrong somewhere. Like lazima tu. And I told you, if you're my boyfriend, si lazima nikupatie. Si lazima. And guys, kama hamjui, like kuna vitu zenye mnaweza ambiwa and they mean no. So don't even dare insist. When a lady tells you no, she means no. Akikwambia stop, imagine ana mean no. I'm tired. Huyu dem ana mean no. Not now. Akikwambia hapana si sahi, imagine anakwambia tu zi, sare tu. Akikwambia I'm not sure, she means no. Akikwambia I don't know, sijui, she means no. Akikwambia I'm not ready, it means no. No does not mean convincing me. Nikishakwambia hizo vitu, ebu jipatie shughuli. Tell your chief, or I don't know what you call it, or whoever this thing of yours. Ebu iambie ikuwe na adabu. Tell it, it's not time to stand. Si saa ya kusimama sahi. And let it respect ladies. If it's not a yes, it's not consent. So guys, if you're told those things, ebu mnormalize kuambiwa no. 'Cause kuna guys ukiwaambia no, ana freak out, anakurushanisha huko kama ameanza kukutoa your pants. Ebu normalize kuambiwa no. 'Cause we're sick and tired of this shit. And maybe, according to my suggestion, I just hope like hii video ifike mbali. And I was asking myself, mbona rapists wanaendanga kotini? Me, I think it should be, if a lady is raped na anajua huyu ndo alini rape na anasema this guy is the one who did it, and the hospital wa justify it like, yes, huyu dem amerepiwa. Hospital ikisema, daktari atoke aseme, huyu dem amerepiwa, huko chini hayuko sawa. Me just think this guy could be Angepelekwa tu Kamiti akae huko life sentence. I just think hivyo ndo at least itapunguza hii shit yote. Guys at least wataogopa kurape. 'Cause imagine kama ni lazima tu hiyo kitu yako ingie mahali, ebu inyonge kidogo. Or tengeneza lugha yako. Talk to ladies. Imagine kuna mtu mwenye utaongelesha na akue tu willing kukupatia. Kuna ebu normalize kuambiwa hapana. And wewe kunipatia vitu haimaanishi like we have to doze pamoja. Unanipatia out of the good will. 'Cause hata mimi I can neza amua hata wewe nikupatie in goodwill whatever these materialistic things zenye mnasema. And mi sidhani like kwa sababu unanifanyia hizi vitu zote I have to pay you back by my pride. No. So kuna the other women out here. I know si guys pekee wenye wanafanya rape ikue culture. Kuna dem mwingine pale nje atakwaza, kwani huyo dem alikuwa anarepiwa akidu? Ni juu alikuwa anaenda na sponyo sijui nini. Ah, ni shauri yake. No. Imagine inaweza kuhappenia. And most of the ladies wenye wanaongeanga hivyo ni wale wenye haijai jaribu kuwahappenia in any way. That's why wanaona like it's normal. To people like us, I think it's not normal. It's not normal. And kurape mtoto in the first place, huyu mtoto ako na curves gani yenye unaona hadi zikiwa ndani ya nguo refu shwali? Men. Men. I don't even know. Juu nikaeza kaa hapa niongee, naeza ongea like for a very long time because this thing has been disturbing me since nione ile ya Velvin. I was just like, ai, kwani you know kuna mademu wanarepiwanga but they can't come out and say like, oh, unajua this is what happened, because hawajui the right people to approach. Having said much, I just hope that justice itahappen ya kila msee mwenye ashaikuwa victim. Kila msee. That's all I'm hoping. Justice for Vesh, justice for that 13-year-old baby, justice for all women, all women wenye washaikuwa victims. And I know there are good guys out here who are ni wazuri. And you good guys, ebu tafadhali tusaidieni kuelimishana ili tumalize hii rape, hii shit inaitwa rape, tunataka kuimaliza kabisa kabisa kabisa. So najua kuna okay, madem wenye ishaiwahappenia, they hate men literally, and they hate them because of this single man who raped them. And when justice occur to all the women who have ever been raped, I think hii culture itaisha. Hii shitty culture itaisha. So see you next time. Bye bye.